Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi. Jina lapita majina yote ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi.
Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine, yeah, ila jina lako Yesu, yeah, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina ila jina lako, jina lapita majina ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sina.
Baba, ninakutukuza wewe ni mwema, lihimidiwe jina lako na kutukuzwa. Ninaomba kwa namna yako ile inayokupendeza iliyokusudiwa na wewe wakati huu. Kwa ajili ya hiyo, Bwana Mungu wa utukufu, sote tumejiweka wakfu kwa ajili ya ratiba ya kwako na mapenzi ya kwako. Karibu Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka, ili kutimiza na kuyafanya yote yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen.
Jamani, haleluya! Hiyo amen ya watu walio hai. Haleluya! Mpe Yesu vigelegele na makofi ya nguvu. Haleluya, haleluya! Mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue Yesu. Mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue Yesu. Mwadhimishe Yesu, mwadhimishe Yesu. Yesu, wewe ni Bwana wa Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme. Hakuna aliye kama wewe. Ni wewe Mungu mkuu sana. Umetukuka juu ya falme zote na mamlaka yote. Tunakuinua mchana wa leo. Tunakutukuza mchana wa leo. Elishadai Adonai, ni wewe mwanzilishi wa vitu vyote. Tunakuabudu Mungu mkuu. Hakuna aliye kama wewe. Tunatambua uweza wako, tunatambua nguvu zako, tunatambua utendaji wako. Wewe ni Mungu wa miujiza, Mungu wa ishara na maajabu. Ni wewe Mungu jibuye kwa moto. Tunakuadhimisha mchana wa leo, tunakutukuza mchana wa leo. Likoroboshekerebosa landoroboshekerebosa taraboko tukoroboshekerebosa. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu sana. Wewe ni Mungu umetukuka sana. Wewe ni Mungu umeinuliwa sana. Wewe ni Mungu mtakatifu sana. Wewe ni Mungu wa kuokoa. Elikamka Ebeneza. Wewe ni Elishadai. Ezalabotekerebosa iporobosekerebosa. Tunakuadhimisha mchana wa leo. Hakuna aliye kama wewe. Tumekuja kwako kwa sababu kwako kuna uzima. Tumekuja kwako kwa sababu wewe ni asili ya uhai wetu. Wewe ni nguvu zetu. Wewe ndio pumzi yetu. Tumwabudu nani zaidi yako? Tunakuabudu wewe peke yako, Mungu uliye hai, mtakatifu wa watakatifu. Jehova ndilo jina lako. Wewe ni Bwana wa mabwana, unatawala Yesu, unamiliki juu ya vyote. Enzi yako ni ya milele, utukufu wako ni mkuu. Ikorobo sandorobo.
Akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Amen. Baba, ninakushukuru. Asante kwa neno lako. Wewe ni Mungu unayetupenda sana, unatujali na unasema unajua mawazo unayotuwazia. Ndio maana tunapokusanyika kwako tunakuwa tuna matarajio ya kusikia kutoka kwako. Neno lako ndilo linalotupa maarifa, linatuongeza katika imani, linatuongeza kukua ili tujue mapenzi yako. Asante kwa sababu ni siku ya leo ambayo nimepata kibali machoni pako, nikasimama mbele za watu wako, watu wa thamani. Asante kwa ajili ya kanisa hili nzuri. Asante kwa ajili ya mchungaji, mama mchungaji. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa na viongozi wote. Ninakushukuru kwa kuwa ni nafasi ya pekee ambayo Bwana umenipa. Nitumie kama chombo chako kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, e Bwana, ufungue masikio yetu ya rohoni tuweze kusikia. Tufungue macho yetu ya rohoni tuweze kuona kile ambacho unataka tukione. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu sana. Neno lako ni neno lililo hai, neno ambalo linakwenda kutuvusha na kututoa mahali tulipo kusogea katika hatua nyingine kwa utukufu wako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwa kanisa lako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Sema tena amen yenye nguvu. Nataka tusome hayo maandiko, sijawasikia. Amen. Ujumbe wangu unaweza kuandika tu kwamba mazingira aliyotuumbia Mungu tuishi ndani yake. Ujumbe huo andika tu hivyo. Mazingira aliyoumbiwa mwanadamu aishi ndani yake, ili aishi ndani yake. Mazingira aliyoumbiwa mwanadamu ili aishi ndani yake au akae ndani yake. Hebu sema hiyo sentence. Mazingira aliyoumbiwa mwanadamu aishi ndani yake. Anaongea mchungaji peke yake. Mazingira aliyoumbiwa mwanadamu ili aishi ndani yake. Sema. Amen. Kila chombo huwa kimeundwa kifanye kazi katika mazingira yake. Yaani kuna mazingira ya kila chombo kinapokuwa kimeundwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Natamani nisikie amen. Kila chombo kimeundwa kifanye kazi katika mazingira yake. Treni, wangapi walishawahi kusafiri na treni? Kusafiri na treni? Ni wengi hapa tushasafiri na treni. Treni iliundwa ili yenyewe ifanye safari zake kwenye reli. Kuna kitu kinaitwa reli. Hebu sema reli. Sema tena reli. Toa sauti, sema reli. Yeah. Kuna kitu kinaitwa meli. Meli imeundwa ifanye safari zake wapi? Baharini au kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Ndege. Wangapi tulishapata kupanda ndege hapa? Kumbe watu wengi wamebarikiwa kanisa hili. Mchungaji. Watu wengi, hebu nyosha mkono. I say baraka kubwa sana. Tumepanda ndege. Ndege yenyewe imeundwa ili ifanye safari na masafa yake wapi? Angani. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari yenyewe inatembea barabarani mwa nchi kavu, si ndio? Kwenye lami inatengenezewa lami, si ndio? Tunaponunua kifaa chochote cha umeme electronic, huwaga kuna kitu kinaitwa manual book. Manual book tunaijua, inakuwa ni kitabu fulani ambacho kinakupa maelekezo namna ya kukitumia kile chombo ambacho umenunua. Hata hii speaker tu hii inakuwa na kitabu chake. Hata booster ile inakuwa na kitabu chake. Mpaka keyboard ile inakuwa na kitabu chake. Menu book ni kitabu cha mwongozo. Hiki kitabu kinakuongoza ili ujue kukitumia vizuri hicho chombo, kwa sababu usipokitumia vizuri hicho chombo kinaweza kikaharibika kabla ya wakati wake. Na hawa wenye kampuni wanapokupa kile chombo hawakupi kile kitabu kwa lengo tu kama vile kujichosha kuandika tu. Wanataka ukifuata maelekezo ya kile kitabu, Kuhusu hicho chombo, wanataka chombo chao kionekane ni chombo imara na chombo kinachodumu, kwa sababu ukikitumia vibaya kitakufa kabla ya wakati wake, na kikifa kabla ya wakati wake utapoteza sifa ya kampuni. Yaani watu watakuwa wanakuuliza, hii ulinunua wapi? Ah, hii ni Samsung. Nimenunua tu juzi. Leo tu imeungua. Eh? Hii ni nini? Hii Nokia. Nimenunua tu juzi, leo imeungua na chaji tu inaungua. Hii keyboard ni nini? Yamaha. Nimenunua tu leo. Yaani kesho tu vijana wamewasha pale, kimeungua. Ah. Umeona hayo mazingira? Utaanza kuona kwamba hii kampuni sio nzuri. Na unaweza kutoka hapo ukaanza kuambia watu, bwana, kampuni ya Yamaha sio wazuri, kwa sababu nimenunua chombo chao juzi tu kimeungua. Ndio maana wanapokupa kile kitabu cha mwongozo, wanataka ukinunua kile chombo, unapokitumia ukitumia katika njia sahihi, ukitumia ili kwamba kile chombo kidumu, na kikidumu unakuwa unaipa sifa hiyo kampuni uliyonunua hicho chombo kutoka kwao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikiliza. Sio kwa tunakoenda, lakini point nataka niseme hapa, sababu Bwana ananipa nizungumzie. Unaona Mungu alipotupa zile amri 10, tunazifahamu amri 10 za Mungu, ile Torati tunazijua vizuri. Hebu tusitamke hapa kanisa letu la Kipentekoste. Amri ya kwanza usimwabudu Mungu mwingine. Unaona sasa, sawa. Kumbe hata tusome vitu ambavyo sasa ndio vinatuelekeza sisi namna gani tunaweza tukakaa vizuri. Yaani ile kitabu chetu cha maelekezo tumekiweka pembeni. Unajua, unaweza kusema hizo nani amri 10 za Mungu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia mstari wa kwanza, anasema itakuwa utakapokusikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na kutunza kuyashika maagizo yote nikupayo hivi leo, ndipo baraka zote zitakapofanyaje? Jamani, kumbe hatusomi Biblia, nimeshagundua. Ujumbe wangu unasema mazingira aliyoumbwa mwanadamu aishi ndani yake, usije ukasahau. Siku zote Mungu anapotupa maelekezo sisi ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Yaani huwa sio kwa faida yake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni wangapi wanapenda kuchakaa? Kuna mtu anapenda achakae? Hakuna hata huyu. Kila mmoja anatamani astawi, si ndio? Kila mmoja anatamani mambo yake yaende. Kila mmoja anatamani akigusa tu jambo fulani linaenda. Anatamani mtu akifanya tu biashara mambo yananyoka. Alianza mtaji kidogo, amefanikiwa, sasa hivi anaenda China. Kila mmoja anatamani. Leo nataka nikufundishe njia mojawapo ambayo itakufanya ustawi kwenye maisha yako. Iko njia moja ambayo itakufanya wewe uishi kwa kustawi, uishi kwa ushindi, uishi kwa baraka, uishi katika kushinda hata vile vita ambavyo unaona kwamba unakutana navyo kwenye maisha. Ipo siri moja ambayo nataka nikupe mchana wa leo. Sema amen. Sema amen. Tabia mojawapo ya Mungu huwa ni hivi moja. Akikupa maelekezo kwamba ufanye jambo fulani, sio? Usipoyatekeleza hayo maelekezo anayokupa wewe, huwa usije ukategemea kwamba atakupa maelekezo mengine. Sio hapo unanielewa? Unanielewa point? Yaani Mungu akikupa maelekezo leo, usipoyatekeleza leo, usitegemee kesho atakupa maelekezo mengine. Yaani huwa akikupa maelekezo leo usipoyatekeleza, akitaka kukupa maelekezo kesho atakupa kama haya leo ambayo hujayatekeleza. Hebu punga mkono kama mnanielewa. Kilichowakwamisha wana wa Israeli kutoka kutumia miaka mingi ile kutoka Misri kwenda Kanaani ni hiki kitu kimoja wapo. Kutokusikiliza maelekezo. Kutokusikiliza maelekezo waliokuwa wanapewa na Mungu iliwafanya safari yao iwe ni ndefu.
Na hata leo ukitaka safari yako iwe ni ndefu, ni pale utakapoacha kusikiliza maelekezo anayokupa Mungu. Umbali wa kutoka Misri kwenda Kanaani au Israeli ni kama kilomita 613. Yaani umbali wake ule. Ule umbali wa kutoka Misri kwenda Kanaani walikokuwa wanaenda wana Israeli ni kilomita 163. Umbali wa kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha ni kilomita 169. Kitu kama hicho. Hapo 169. Which means yani ule umbali waliokuwa wanatoka wana Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa ni yani penyewe ni pafupi kuliko kwenda Arusha. Yani Arusha ni mbali. Lakini angalia miaka walioitumia kutoka pale Misri kwenda kule Kanaani walikokuwa wanaenda. Kwenye ule umbali wa kilomita 613 walitumia miaka 40. Hii ni kwa sababu walikuwa hawako tayari kusikiliza maelekezo ambayo anawapa wafanye. Kuto kusikiliza maelekezo ya Mungu kutakuchelewesha. Unaweza kuona kama una wini lakini kumbe una fail. Alafu Mungu anataka tufike mapema, lakini kwa sababu tunakuwa hatumsikilizi, hatumuelewi, hatuwezi kufika haraka. Tutachelewa, tutazunguka sana pale pale tunapozunguka, kwa sababu tumeshindwa kusikiliza maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono kama mnanielewa. Punga hivi kabisa vizuri. Mazingira tuliyoumbiwa sisi wanadamu tuishi ndani yake. Katika hiyo mistari tumesoma neno Eden kwa Kiebrania lina tafsiri, ukija kwenye Kiingereza lina tafsiri neno moja inaitwa delight. Delight ni mahali pazuri, mahali pa kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Delight. Inatumika neno Eden. Eden ni mahali pazuri au ni mahali penye uwepo wa Mungu. Eden ni mahali penye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pazuri, mahali panapopendeza. Sema amen. Mungu alikusudia wewe ukae mahali panapopendeza. Alikusudia wewe ukae mahali pazuri, mahali penye furaha, mahali penye baraka, mahali penye ushindi. Sema amen. Mahali pa uwepo wa Mungu. Point yangu ya msingi nataka useme, uandike. Mwanadamu aliumbwa akae katika uwepo wa Mungu. Mwanadamu aliumbwa akae katika uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio mazingira yetu makamilifu. Haya ndio mazingira yetu sisi, haya ya kushinda hapa kanisani, ya kushinda kwenye mikesha. Haya ndio mazingira yetu katika uwepo wa Mungu. Sema amen. Sema amen yenye nguvu. Ukitaka kumuua samaki, hauhitaji kuchukua rungu au kisu au bunduki. Unachotaka kufanya unajua nini? Kitu kimoja, mtoe tu kwenye maji. Ukimtoa samaki kwenye maji, automatically hata kama angekuwa ni nyangumi atakufa tu, kwa sababu umemtoa kwenye mazingira yake ya uhai wake, umemtoa kwenye mazingira ya maisha yake. Siku moja wakati Mungu anampa Musa jukumu la kwenda kuwatoa wana wa Israeli kule Misri kuwapeleka Kanaani, Mungu akamwambia Musa, mimi nakutuma wewe utoe hawa watu. Unajua Musa aliulizaje kwa Mungu? Akasema hivi, Bwana, wewe unanitoa hapa kwamba mimi ndio nitachukua watu niwapeleke huko Kanaani. Naomba niambie ni mtu gani ambaye ataenda pamoja nasi? Unaona hilo swali? Hilo swali unaelewa hilo? Alikuwa anaelewa kwamba maana tukiwa sisi peke yetu hatuwezi kufika kule. Direction yote itakuwa imepotea. Dira yote itakuwa imepotea. Sasa ni nani atakayetupa atuongoze tuende naye? Alimng'ang'ania Mungu. Alimng'ang'ania Mungu kabisa. Tena alitumia Kiswahili fulani akasema, yani usipotuchukua kutoka hapa, hatutatoka hapa. Angalia mgomo aliotia kwa Mungu. Unajua alitia mgomo. Huyo mtu alielewa. Alielewa. Yaani akasema hivi, yani usipokuwa na sisi, yani wewe uwepo wako usipoenda na sisi, yani hatutatoka hapa. Huyu mtu aligundua.
Mungu akamwambia, uwepo wangu, uso wangu utakuwa pamoja na ninyi. Mtaenda na uwepo wangu, mtaenda na nguvu zangu, mtaenda na mamlaka yangu, mtaenda na uwezo wangu, mtaenda na nguvu zangu. Sikia, uwepo wa Mungu ndio mazingira yetu nataka kwenda nayo hayo. Hakuna nguvu pasipo uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu ndipo tunapata nguvu hata za kushinda maadui. Na sikiliza, sisi tuliokoka tunapigwa vita kweli kweli. Inapofika mahali ambapo tunataka tukutane na Mungu, hebu tuondoe vile vizuizi, tuondoe zile taratibu ambazo zinaweza zikatuweka mbali mbali na connection ya kimungu. Tuondoe vile vizuizi. Tunapokuja ibada tunakuja kwa sababu tunakuja mahali petu, hapa ndio mahali petu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Sema amen yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Tunapenda kumsoma Daudi kama shujaa katika Israeli, si ndio? Daudi ni kama shujaa katika Israeli, tunamsoma hivyo, si ndio? Na tunapenda zile shuhuda zake tukizisoma. Alikuwa akikutana na dubu, anamkamata, anamchana kwa uwezo wa nani? Ilikuwa ni uwezo wa Bwana. Ni kwa sababu Daudi siri yake moja, ngoja nikwambie. Kitu kikubwa kilichokuwa kinamwezesha Daudi kushinda vile vita vyote alikuwa anavipitia, watu wengi hawajajua. Hakuna mtu alikuwa anamwabudu Mungu kama Daudi. Daudi siri yake yote ya kupata nguvu ilikuwa inatokana na ile hali yake ya kumwabudu Mungu. Alikuwa ni mtu wa kukaa katika uwepo kila wakati, kwa katika uwepo wa Mungu. Kila wakati anamsifu Mungu, kila wakati anamuinua Mungu, kila wakati anamwabudu Mungu. Huyu mtu usicheze naye. Sijui kacheza naye. Huyu mtu anayekuja ibadani kila wakati, kila siku anakuja, usicheze naye. Wakati mwingine tunachukulia kawaida tu. Huyo mtu usicheze naye. Hebu sema huyo mtu usicheze naye. Toa sauti, mshike mkono jirani kumwambia huyo mtu usicheze naye. Mtu anayeshinda katika uwepo wa Mungu, huyo mtu usicheze naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu unaleta nguvu. Unaweza kuandika hiyo point. Kwamba uwepo wa Mungu unaleta nguvu. Sema uwepo wa Mungu unaleta nguvu. Andika tena nyingine kwamba uwepo wa Mungu unaleta pumziko. Kuna watu wako na mizigo mbalimbali na mateso mbalimbali, hata waelewe watatua wapi. Nataka nikwambie katika uwepo wa Mungu kuna pumziko la kweli. Katika uwepo wa Mungu kuna pumziko la kweli. Sema katika uwepo wa Mungu kuna pumziko la kweli. Sema maneno hayo. Uwepo wa Mungu unaleta furaha. Uwepo wa Mungu unaleta furaha. Kuna furaha za aina hii. Kuna furaha za aina mbili. Kuna furaha aina mbili. Kuna aina mbili ya furaha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina mbili ya furaha. Kiingereza waga kinakuwa kina upana sana wa maneno. Kiswahili waga ni finyu. Unapotumia furaha waga inatumika pande zote. Yaani waga itafsiri kwamba ni furaha ipi. Lakini Kiingereza kinakuwa kinatafsiri kila aina ya furaha, hii ni aina ya furaha gani. Naposema uwepo wa Mungu unaleta furaha, nazungumzia furaha hii moja tu, nataka uelewe, sio furaha zote zile. Kwenye Kiingereza kuna neno linaloitwa happiness, ndio? Alafu kuna joy. Ni maneno mawili ya Kiingereza yanatafsiri furaha. Kila neno mnasema I'm happy, nina furaha, si ndio? Si ndio kanisa? I'm happy, I'm very happy. Nina furaha, si ndio? Nina furaha sana. Hiyo ni aina mojawapo ya furaha. Lakini kuna furaha inaitwa joy. Hebu sema joy. Sema tena joy kwa sauti. Sema tena joy. Happiness ni furaha inayotokana na vitu. Yaani kuna ile furaha inatokana na kwamba mtu amepata gari, amejenga nyumba nzuri ya ghorofa, anakuwa na furaha. Hii inaitwa happiness. Nayo ni furaha. Lakini kuna aina ya furaha hii ambayo sio happiness, ni joy. Hii haitokani na vitu. Hii inatokana na kumjua Mungu. Hii inatokana na amani ya Mungu ndani yako. Hii inatokana na kumjua Mungu alivyo kwenye maisha yako. Hii ni joy. Haitokani na vitu. Haitokani na kuangalia vitu.
Hii ndio furaha tunaipata katika uwepo wa Mungu. Ndio maana mtu anaweza kaja hapa ibadani ana madeni kabisa, lakini anapokuja kwenye swala la kusifu anachangamka. Mpaka unaweza kutoka hapo katamani akuazime 50,000, lakini yeye mwenyewe hata 5,000 hana. Lakini unasema huyu mtu vipi? Huyu Mungu ni mzuri wapendwa. Wewe una kitu cha thamani wewe. Wewe umethaminiwa, wewe unajua. Siku moja Yesu alipokuwa amehubiri na kufundisha, walitokea watu wakashindwa kumuelewa kidogo kutokana na mafundisho yake. Aliposema yeye ni mkate wa uzima, ni chakula cha uzima, mnile mimi ili mpate uzima, watu wakapata shida kidogo kwenye hilo fundisho. Wakasema, yaani huyu anatuambiaje maneno haya sasa? Yaani tumule yeye. Watu wakawa confused kidogo kwenye hilo. Yaani anasema tumule yeye, yeye ndio mkate wa uzima, tumle. Wengine wakasema bana tuachana naye huyu. Yaani alikuwa nao kabisa, alikuwa nao. Ilipopita hilo fundisho, baadhi ya watu wakasema, huyu anakotupeleka sio. Wakaingia mitini, wakamwacha. Yaani walishindwa kumuelewa. Sasa alibaki na baadhi ya wanafunzi pale. Yesu alibaki na baadhi ya wanafunzi. Alipobaki na baadhi ya wanafunzi, akawaangalia. Alafu akasema, na ninyi mnataka kuondoka kama wale wengine walivyoondoka? Umesikia hilo swali? Yaani anataka kuwapima, je, na ninyi hamjanielewa? Mnataka na ninyi kuwafuata wale walioondoka? Petro alikuwa mjanja sana. Akasema, Bwana, twende kwa nani wakati kwako kuna maneno ya uzima? Twende kwa nani? Sikiliza hiyo kauli. Ni kauli ya mtu anayeelewa yuko mahali gani. Ni kauli ya mtu anajua yuko na nani. Ni kauli ya mtu anajua Yesu ni nani kwenye maisha yake. Ni kauli ya mtu anajua yupo mahali gani. Ni kauli ya mtu anayejua yupo mahali sahihi sana, hawezi kutoka kwa namna yoyote, hawezi kutoka. Ndio Petro anasema, twende kwa nani Bwana? Sikiliza hiyo kauli. Sikiliza. Twende kwa nani Bwana wakati kwako kuna maneno ya uzima? Yaani Yesu alikuwa akiongea watu wanabadilika, akiongea watu wanaponywa, akiongea watu wanainuliwa, waliokata tamaa wanainuliwa, waliovunjika mioyo wanagangwa mioyo. Alikuwa akiongea watu wanaguswa maisha yao, alikuwa akiongea watu wanaimarishwa imani zao, watu wanaponywa. Ikarabo santa ya mama sana. Alikuwa anajua, ni mtu anayeelewa. Wewe leo hii ni nani anataka kukuondoa katika uwepo wa Mungu? Anataka kukuondoa kwenye mazingira yako mazuri, mazingira ambayo umeumbiwa uishi kwa ushindi. Ni nani anakushawishi utoke kwenye mazingira yako? Haya ndio uhai wako. Mazingira ya uwepo wa Mungu ndio uhai wako, ndio ushindi wako, ndio ushindi wako, ndio baraka zako, ndio uponyaji wako. Hayo ndio mazingira ya ushindi kwenye maisha yako. Nani anakuondoa? Paulo naye akatambua jambo hilo. Akasema, yaani hakuna chochote kitakachonitenga mimi na upendo wako Yesu. Yaani sio dhiki, sio kukosa chakula, sio mavazi tu. Yaani hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu aliye hai. Nani anakutenga na upendo wa Mungu aliye hai? Ni kitu gani kwenye maisha yako kinakufanya uone kwamba labda pengine uko mahali hapa ni kama unapoteza muda? Ni kitu gani? Ni shetani anataka kukuondolea baraka zako. Shetani silaha ya kwanza akitaka kukupiga kiurahisi, anakuondoa. Akikuondoa hapo ni dakika 0. Na anajaribu sana kuharibu maisha yako. Usifikiri unapokuwa huko mitaani watu wote wanakupenda. Anajaribu sana kukuangamiza, lakini anashindwa kukufikia kwa sababu umezingirwa na uwepo wa Mungu, umezingirwa na nguvu za Mungu, umezingirwa na mamlaka ya Mungu aliye hai. Hawezi. Ndio maana anatafuta namna ya kukuondoa. Akikuondoa hapo, kukupiga ni rahisi sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja cha ajabu sana. Hebu nyosha mkono hivi. Nyosha mkono yako juu namna hii. Nataka nikwambie kitu cha ajabu sana. Shusha. Shusha.
Adhabu ambayo Mungu anaweza kumpa mtu, adhabu ambayo Mungu anaweza kumpa mtu waga sio kifo. Yaani kwamba tu unakufa basi. Yaani watu wanafikiriaga kwamba kufa ndio amemaliza kila kitu. Adhabu ambayo Mungu anaweza kumpa mtu, adhabu ya milele, ni ile kumtenga katika uwepo wake. Wangapi wamenielewa hiyo point? Adhabu ambayo anaweza kumpa Mungu, adhabu kubwa kuliko zote, ni ile Mungu kuacha kukuangalia. Kwa mfano, nitakupa mfano mzuri sana, utanielewa vizuri. Wakati Kaini amemkosea Mungu, Mungu alimuuliza Kaini. Alimuuliza hivi, ndugu yako yuko wapi? Unajua Kaini majibu alikuwa ameanza kujibu, alijibu majibu ambayo ni ya kiburi sana. Akamwambia Mungu hivi, kwani mimi kuniuliza, kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Angalia mtu alipokuwa amevuka level ya kiburi cha ajabu. Yaani ni kiburi cha hali ya juu. Anamwambia Mungu maneno hayo. Kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Yaani unaweza kusoma ile mstari tukiangalia. Unajua huyu alikuwa juu anachosema. Mungu akasema okay, wewe nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Mungu alimtenga na uso wake, akamtenga na uwepo wake. Mungu alimtenga na uso wake. Hebu sema Mungu alimtenga na uso wake. Usikubali hata siku moja Mungu akutenge na uso wake. Utaona dunia yote hii ni mbaya. Utaona kila mahali tunapotembea hamna raha. Utaona utatamani hata ujifukie chini, hautaona solution. Achana kabisa na hiyo hali. Mungu asikutenge na uso wake. Achana kabisa. Mungu asikutenge na uwepo wake. Achana kabisa. Ni adhabu kubwa inayopita adhabu zote duniani. Kaini akasema, hii adhabu ambayo umenipa mimi itakuwa ni ngumu sana. Sababu alimwambia, yani mimi nataka nikutenge, wewe utakuwa mtu wa kuzurura tu, mzururaji. Kaini akasema, hii adhabu iliyonipa Mungu ni ngumu. Na kila mtu atakayenitazama, atakayeniona ataniua. Sasa sikiliza, nataka nikufundishe kitu hapo, kitu point pale. Alisema kila atakayeniona ataniua. Yaani Kaini ndiye anasema maneno hayo. Mungu akasema kwa sababu hiyo mtu yote atakayemuua Kaini adhabu yake itakuwa ni mara mbili yake. Yaani ile adhabu ya Kaini itakuwa ni mara mbili yake ya yule atakayemuua. Maana yake Mungu anamlinda Kaini asife, ila anamuonyesha. Unanielewa? Unaelewa hiyo concept? Unaelewa vizuri? Yaani Mungu anamlinda mtu asife, mtu ambaye amemkosea. Ukitumia akili ya kawaida utajifunza kitu, na Roho Mtakatifu akusaidie ili uelewe ninachokimaanisha. Uwepo wa Mungu sio mahali pa kuchezea. Ni mahali ambapo tunatakiwa tugharamie uwepo wa Mungu. Ndio maana akamwambia utaitunza bustani hii. Uwepo wa Mungu lazima tuutunze, kwa sababu ni mazingira yetu makamilifu. Lazima tuyatunze mazingira ya uwepo wa Mungu. Lazima tutunze mahali petu, mahali panapotupa kustawi, tupatunze mahali panapotupa baraka, tupatunze mahali panapotupa uponyaji, tupatunze mahali panapotupa ushindi. Katika uwepo wa Mungu lazima tutunze uwepo wa Mungu. Sema amen. Lazima tutunze. Turudi kwa Adam na Eva. Adam na Eva mwenyewe walipofanya dhambi, walikuwa na Mungu pamoja, si ndio? Walikuwa na Mungu pamoja, eh? Walikuwa na ushirika na Mungu. Na mpaka Mungu anashuka naongea nao. Walipofanya tu dhambi moja, Biblia inasema utukufu wa Mungu ukawaacha, yani ukawaondoka. Maana yake walibaki kama walivyokuwa, yani bila nini? Kile kitu ambacho kilikuwa ndio mazingira yao, kinachowalinda, kinachotunza heshima yao, kinachotunza utu wao, kikaondolewa, wakabaki uchi, kwa sababu uwepo wa Mungu umeondoka kwao.